Naitwa Emmanuel Paul Mng'arwe, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni wakili wa kujitegemea. Leo nimefika hapa Dodoma kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba uteuzi wa chama ili niweze kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefikia uamuzi huu baada ya kutafakari kwa kina na kuona kwamba inatosha kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kupitia nyie waandishi wa habari, naomba niwaombe wana CCM wenzangu waniamini na waniunge mkono ili niweze kuvuka katika hatua hii ambayo ni muhimu na hatimaye kuandika historia mpya katika chama chetu, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Asanteni sana.
Na endapo ukipata nafasi hiyo, nini unawaahidi wananchi kwenu?
Nikipata nafasi hiyo ya uspika wa bunge kama kiongozi mkuu wa muhimili wa bunge, nitahakikisha kwamba bunge linaendeshwa katika utaratibu wa kisheria na kuhakikisha nalisaidia bunge katika kutunga sheria ambazo zinaweza zikawa na tija katika maendeleo ya Watanzania.
Je, unaona kuwa wakili msomi inatosha wewe kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Inatosha kabisa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwanza nina sifa zote za ambazo zinahitajika kikatiba. Lakini pia mimi ni mwanasheria kwa taaluma. Kwa hiyo na kwa kuwa bunge ni chombo ambacho kinatunga sheria, naona kwamba mimi ni sahihi kabisa kukaa pale katika kiti cha uspika wa bunge na kuendesha bunge kama kiongozi mkuu wa muhimili wa bunge. Sijawahi kuwa kiongozi wa chama, ni kada wa kawaida, lakini nimekuwa nikiona. Kwa hiyo mtu unapokuwa unafuatilia viongozi wako wanafanya nini, na wewe unapata uzoefu wa kuweza kuwa kiongozi. Kimsingi ninaona kwamba kwa sababu ninakidhi matakwa ya katiba ya kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba katiba inaruhusu mtu ambaye sio mbunge kuweza kuwania nafasi hii na kuweza kuwa spika wa bunge endapo atachaguliwa na wabunge. Kwa hiyo sina shaka kwamba nikipata hiyo nafasi